Tumaini jipya baada ya mateso, nikatafakari sana. Nini maana ya tumaini jipya ndani ya mateso? Nini maana ya tumaini? Nini maana ya mateso? Nini maana ya jipya? Bwana sasa, nikawa natafakari sana, nikapata mambo mengi sana ambayo hata kama ningeandika yasingeweza kutosha kwenye karatasi ambazo nimeziandaa. Bwana asifiwe sana. Lakini nikaona machache sana ambayo nilijifunza kwayo. Nikasema tumaini, maana yake ya tumaini ni kuamini kuwa kesho inaweza kuwa bora kuliko ya leo. Bwana asifiwe sana. Nikasema tumaini ni nini? Tumaini ni kuamini kesho yako, mbele yako kuna mambo mazuri kuliko ya sasa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nikasema leo iko neema juu yako, usiogope. Bwana asifiwe sana. Leo Bwana anataka fanya jambo jipya. Unajua Mungu ana tabia kufanya jambo jipya kwenye maisha ya mwanadamu kupitia matukio. Kuwa attention. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuwa attention kwenye kusikiliza neno la Mungu. Mungu ana tabia ya kufanya jambo jipya kwenye maisha ya mwanadamu kupitia matukio. Bwana asifiwe sana. Matukio yanapokumbukwa, yale matukio yakiwa yanamtukuza Mungu, Mungu hufanya jambo jipya kwenye maisha ya mtu. Ni lazima uwe makini, hasa ibada zenye matukio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nikasema tusome kile kitabu cha Yohana ile sura ya 25. Kitabu cha Yohana ile sura ya 11 mstari wa 25. Mstari wa 25 nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana asifiwe sana. Yesu anazungumzia au maandiko yanazungumzia jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Wao walijua kwamba mambo yameisha. Ukisoma Biblia vizuri, kitabu kile cha Luka, Biblia inazungumza habari za mateso ya Yesu. Yesu jinsi alivyoteswa, alivyotemewa mate, alivyovalishwa taji la miiba. Nikasema taji la miiba ilikuwa sio taji la kawaida, kwa maana utukufu, ilikuwa ni taji lenye dhihaka. Bwana asifiwe sana. Ni kilemba ambacho kilikuwa kina misumari, kina miiba, kina vitu vyenye ncha kali, ukiwekewa kichwani vinachoma. Wakadhihaki, eti wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Ni taji ambalo linaashiria dhihaka, yaani unampatia mtu kwa dhihaka. Bwana asifiwe sana. Yaani nampa mtu huyu 1000 na ana shida na matatizo, simpi kwa sababu ndani yake 1000 na utukufu, ninamdhihaki wewe maskini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati naendelea kutafakari, na hili tumaini ni la kweli, ni lazima litoke kwa Bwana. Unajua watu wa Mungu, tahubiri taratibu nielewe, ili tunakwenda huko kwenye kuthibitisha ile nguvu ya Mungu juu ya mateso yanayomtesa mtu ambaye amekanyaga eneo hili, ndipo utakapoelewa yanayozungumza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapozungumza habari ya tumaini, ziko tumaini nyingi. Haleluya. Yako matumaini mengi sana, lakini liko tumaini moja ambalo hilo tumaini ukilitumainia ni tumaini ambalo linaweza kubadilisha maisha yako. Haleluya. Kuamini Yesu siku ya leo alifufuka baada ya kuwa amezikwa, yuko kaburini, amepitia mateso yote unayojua, leo akafufuka. Hiyo ikawa ni sehemu ya maisha yako, unaweza kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe sana. Unaweza kutoka kwenye eneo fulani ukaingia kwenye eneo fulani. Bwana asifiwe sana. Tafsiri yake ni nini? Tumaini katika Bwana ndipo tunapata mabadiliko ya maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Unapotumainia sasa, kuna uwezekano usione kwa sasa kinatokea kitu ulichokitumainia, usione kabisa, na umetumainia. Tunakubaliana na watu wa Mungu, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kadri unapoenda kutumainia, unashangaa kesho mambo yanabadilika.
Haleluya.
Unashangaa ghafla mambo yanabadilika.
Tumaini kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Maisha yanabadilika. Liko tumaini tuliloliwekeza kwenye maisha tulioishi katika maisha ya anasa, maisha ya ushirikina, maisha ya giza, lakini hatukuona upendo wa maisha endelevu.
Bwana asifiwe sana.
Hatukuona badiliko lolote kwenye maisha yetu. Sana sana kama tuliona badiliko kwenye maeneo fulani, lakini maeneo fulani hatukupata badiliko. Kwa nini? Kwa sababu tulibakia kuwa watumwa. Tafsiri nyingine, huko siko kubadilika.
Bwana asifiwe sana.
Kubadilika ni kuwa huru.
Bwana asifiwe sana.
Unapoamini kile unachokiamini, ili tujue kwamba kimeleta matokeo, ni mabadiliko ya mtu kuwa huru.
Tunaelewana? Bwana asifiwe sana.
Yaani unaamini unachokiamini kinatokea kwenye maisha yako, kisha kile kitu kinakupa uhuru.
Hapo ndipo tunasema unachokiamini ni sahihi. Bwana asifiwe sana.
Nani anaweza kuwa shahidi ya kile alichokiamini nje ya Kristo akapata uhuru? Anaweza.
Wote tumepita kwenye tope la dhambi. Bwana asifiwe sana.
Wote tumepita kwenye maeneo mbalimbali ya kumkosea Mungu. Ni wapi ambapo uliweza kupata tumaini ukatoka kwenye mateso haya ambayo ulitumainia, kisha ukapata uhuru?
Tutakubaliana hakuna. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ulienda kwa mganga ufanye biashara na kweli ukaona wawili watatu wanakuja, ni kweli tumeyaona mambo. Bwana asifiwe sana. Lakini ukabakia kuwa mtumwa, lazima ufanye moja mbili. Tunaelewana? Unaona tumaini ambalo si tumaini katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunapozungumza ufufuo wa Kristo, sitoenda ndani sana, lakini utanielewa. Bwana asifiwe sana. Utanielewa, maana unaweza kuelewa kwa upana sana. Maandiko yako ni mengi mno yanayothibitisha kufufuka kwa Kristo. Kufufuka kwa Yesu sio kama ni jambo la nadharia, sio kama ni jambo tu lilitokea tu hivi. Yuko msalabani tayari, yani amechukuliwa tu ameenda kuzikwa tayari, umemwona huyo kwamba ni jambo tu ambalo limetokea tokea. No, kulikuwa na mchakato. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na mchakato mkubwa sana, na mchakato ulipelekea Yesu aweze kupitia mambo yafuatayo. Bwana asifiwe sana. Yesu alipitia mambo kadhaa. Kwanza, Yesu alisalitiwa na rafiki yake. Bwana asifiwe sana. Yesu alisalitiwa na rafiki yake. Tunajua kisa cha Yuda. Yuda alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Yesu. Haleluya. Yuda ndo anakuwa wa kwanza kumsaliti Yesu. Alikuwa rafiki yake sana. Lakini alidharauliwa na kupigwa na kutazamisha. Unapokwenda kutafakari hizi habari za ufufuo wa Kristo, uelewe sio jambo tu ambalo liliibuka tu. Bwana asifiwe sana. Sio jambo tu ambalo liliibuka tu pupu tayari akawa yuko msalabani.
Alidharauliwa
na kupigwa.
Alibeba msalaba
hadi Golgotha. Msalaba haikuwa kitu cha kitoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu, ukifuatilia theolojia inakwambia Yesu alibebeshwa msalaba. Ilikuwepo mingi sana kipindi kile, maana yake ilikuwa tayari imechongwa kwa ajili ya waharibifu. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu alitengenezewa msalaba mzito sana. Yaani tunaposema mzito sana, maana yake hata wewe kubeba ni kazi. Bwana asifiwe sana. Yaani ilikuwa ni msalaba mzito sana, wenye mbao imara sana. Yaani hata kugonga kwenye kupiga msumari maana yake yani ndio maana walichukua ile misumari mikubwa ile ambao wanachomeleaga kwenye majahazi, unajua ile. Walijenga walitumia misumari mikubwa. Haleluya. Lakini alisulubiwa hadi kufa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Isaya ile 53 mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5.
53 mstari wa 5. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kama watu kuficha nyuso zao.
Ndio.
Alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Haleluya.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani
yetu ilikuwa juu yake,
na kwa kupigwa kwake
sisi tumepona. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza habari ya kupigwa kwake, yani haya mapigo yanayozungumzwa hapa ambayo alifunuliwa Nabii Isaya yalikuwa sio mapigo ya kawaida. Unajua kuna ile hali ya kuzungumza mapigo katika hali ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Hayakuwa mapigo ya kawaida. Najaribu kukutazamisha kazi ya ufufuo sio kama ni tendo lililoibuka. Bwana asifiwe sana.
Ni tendo ambalo Yesu alipitia, ni tendo ambalo Yesu alilitengenezea mazingira, ni tendo ambalo alikubali, aliishi ili
mimi na wewe leo tuwe tunamwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Haya yote
mateso yalikuwa yanawasilisha au yanathibitisha mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Haya mateso yote aliyapitia tunaweza tukayazungumza, tukayatolea ushahidi.
Yesu ambaye
Yote haya ilikuwa kusudi lake, ni mpango wa Mungu kutimizwa ili mwanadamu aweze kuokolewa. Bwana asifiwe sana.
Yote haya alikubali
ayapitie kwa upendo wake, kwa sababu ya mimi na wewe kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaanza kunielewa? Tutakwenda utanielewa. Bwana asifiwe sana. Ninazungumzia au nazungumza ili upate kunielewa na kuanzia chini, ili usione kwamba kazi ya kufufuka ni tendo lililotokea tu. Bwana asifiwe sana.
Lilitokea kwa mateso
makubwa sana, lilitokea kwa machozi makubwa sana, lilitokea kwa damu nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baada ya Yesu kupitia, alisababisha mauti yake. Kwanza baada ya Yesu kuteswa, baadaye akafa. Akafa ni tafsiri au ni lugha ya kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Akafa ni lugha ya kibinadamu, kwa maana alikufa katika mwili. Bwana asifiwe. Lugha ya kiroho katika mkono hakufa. Bwana asifiwe sana. Alikuwa yuko hai, ila ilikuwa ni kusudi, kwa sababu huwezi kwenda kuzimu, lazima uwe umefanyaje? Umekufa. Tunaelewa? Bwana asifiwe sana. Yaani ni lazima upite hapa. Sasa ili aende, yaani alitaka apite kwenye ngazi zote ambazo Wayahudi wanazipitia, ili kitakachokuja kutokea, kwa maana huu ufufuo sasa, wasije wakasema wakawa na la kusema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akafa katika hali ya ubinadamu, maana Biblia inasema Yesu ni Mungu 100%. Tunakubaliana? Lakini Yesu ni mwanadamu 100%. Ili ni somo jingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu akafa, akazikwa. Lakini alipozikwa, ndio maana nakwambia hakufa katika lugha ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa maana tunaona Yesu anaenda kuzimu, anaenda kushughulika. Maanake hakwenda kulala kama wengine wanapokwenda wakapotea wakaoza. Maanake yeye alivyoshushwa kule tayari yeye hakukalishwa dakika moja, yeye akashuka. Kaambia mzee, nimekufuata. Nimekufuata, yaani leo ni leo. Toa. Toa. Umechukua gari la mayai, leta. Umechukua afya ya nani, leta. Yesu akashughulika na hizo kazi, akashughulika, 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 akashughulika. Yesu siku ya tatu akafanyeje? Akafufuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwamba wa miamba akafanyeje? Akafufuka. Bwana asifiwe sana. Na anafufuka kwa sababu yeye ni Mungu, Kwani anashindwaje kuishia huko huko akazimaliza kazi zake na leo watu walikuwa wanaokolewa? Kwani kuna shindikana nini? Yesu Mungu. Sasa utalazimisha. Yaani yeye pale msalabani kazi ingeisha na angeingia kaburini na mambo yangeisha huko huko na injili ingekuja kwa mfumo mwingine na watu wangehubiriwa na sisi tungeokoka vile vile. Kwa sababu yeye ni Mungu, huwezi kumpangia vyovyote, ila kwa mpango wake ni lazima afufuke ili wewe ujue kwamba Yesu yu hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeye yu hai. Mungu wako yu hai. Bwana asifiwe sana. Mungu ambaye yeye hajalala wala hajasinzia yu hai. Nasema yu hai.
Tunathibitisha yu hai kwa sababu alifufuka. Haleluya. Kama singefufuka basi angetafuta mpango mwingine. Kama si hivyo, leo tungekuwa tunadhihakiwa sana, leo tungekuwa tunadhalilishwa sana. Mungu wenu mbona hajaamuka mpaka sasa?
Lakini mwanaume wa wanaume akafufuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nini maana yake? Nini maana yake? Maana yake ni nini? Akafufuka. Akafufuka
baada ya mateso.
Wakati Yesu anaenda kuteseka, maana yake tumaini lake ni ufufuo. Bwana asifiwe sana. Tumaini lake ni uhai. Bwana asifiwe sana. Tumaini lake ni kuzidi kuwa hai ndani mwa watu watakaomwamini yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye ni kuzidi kuwa hai katika maisha ya mwanadamu hapa duniani. Kwa maana Biblia inasema ikawa yeye anajua, sawa, yeye anajua kila kitu ambacho kitatokea kesho, anaelewa, anajua tumaini, matokeo yake ni nini, furaha itakayotokea anajua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anaelewa. Na ndio maana Yesu anafufuka, anaitangazia dunia, si kwa kuitangazia kwa ukimya. Bwana asifiwe sana. Tukio ambalo lilidhihirisha ushindi mkubwa sana kwa dunia nzima, kwa viumbe vyote. Ushindi mkubwa sana ambao ni ushindi ambao sio kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uhai wake akautoa mwenyewe, yeye mwenyewe akaurudisha. Hivi akili yako hivi au ushawahi kutafakari? Unajua kulitafakari. Bwana asifiwe sana. Uhai wake anautoa mwenyewe, uhai wake anaurudisha yeye mwenyewe. Huu ni ushindi wa ajabu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya anayafanya si kwa sababu ya yeye, haya anayafanya kwa mifano sisi tuone. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 28, kitabu cha Mathayo ile sura 28, Mathayo ile sura 28, mstari wa 5 na wa 6, ile mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema Mathayo sura 28, ndiyo.
Amina, nitasoma Mathayo 28 mstari wa 5 na wa 6.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndiyo.
Mstari wa 6, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Ndiyo.
Njooni mkatazame mahali alipolazwa.
Yes. Hayupo hapa. Yesu hayupo makaburini. Wanashuhudia. Kumbuka nilisema hili sio tendo la dhania. Huu ni mchakato uliokuwa ukitolea kwa ushahidi. Bwana asifiwe sana. Na bahati nzuri siku ya Ijumaa nikasema huu mchakato sio kama zamani Inakuwa miongoni mwetu hakuna aliyeenda wakati mwingine akathibitisha maandiko. Bwana asifiwe sana. Leo watu wanapanda ndege wanaenda, tukio ni hapa kweli, Yesu ndio kaburi yake ilikuwa ni hili na jiwe lenyewe ndio hili. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni matukio yaliyo halisi. Yesu hayumo kaburini tena. Yesu amefufuka. Bwana asifiwe sana. Kufufuka kwa Yesu ni tukio ambalo lililodhihirisha ukombozi wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kufufuka kwa Yesu ni tukio lililodhihirisha ukombozi wa mwanadamu. Tafsiri yake ni ukombozi wa mwanadamu na michakato yote iliyofanyika umo katika ufufuo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umo katika ufufuo. Yaani Yesu anafufuka kwa kudhihirisha ukombozi wa mwanadamu. Na ndio maana alipofufuka Biblia inasema wakafufuka na waliolala. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Leo wako watu maisha yao yamezikwa. Unaweza ukawa uko hai, lakini kuna eneo ambalo inatakiwa utoke, lishazikwa.
Bwana asifiwe sana.
Uchumi wako umezikwa, afya yako imezikwa, fahamu zako zimezikwa, hauoni nini
ufanye katika maisha yako.
Kila unachokifanya unaona hakiendi. Kuna wakati mwingine unaona kinaenda lakini hakiendi. Hizo sio level zako.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Ukizama katika ulimwengu wa roho.
Mimi kuna siku moja nilimlilia Mungu sana. Kiwango anajua. Nikamwambia Mungu, hapana, mimi naomba unipitishe. Hizi sio level zangu. Bwana asifiwe sana.
Unioneshe nione level zangu. Niende nikiwa na tumaini, niende nikiwa najua wapi naenda, niende nikiwa najua mimi ni nani.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Haikupita wiki,
Bwana kaniletea fahamu. Mke wangu ni shahidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nazungumza nini? Nazungumza ukombozi.
Unapoendelea kutafakari habari za ufufuo wa Yesu, usitafakari tu tukio ambalo limepita. Tafakari hata maisha yako, tafakari njia zako, tafakari mienendo yako, ujiulize, mimi toka nimeingia kwenye hii neema nina badiliko gani? Mambo yangu yapi wa kadhaa wa kadhaa yamefufuliwa na Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Nikasema kuadhimisha au kukumbuka, ina wakati mwingine Mungu inamfanya Mungu akutendee jambo
kwa kuangalia ile tukio ambalo wewe unaliadhimisha katika roho. Bwana asifiwe sana.
Leo Bwana anakutendea si kwa sababu unakumbuka tukio, anakubadilisha leo na kutendea kwa sababu tu umegundua ni wapi ambapo umezikwa, na kwenye eneo hilo ndilo anakwenda kukufufua.
Kwa nini? Kwa sababu ni tendo halisi,
sio nadharia.
Bwana asifiwe sana.
Yako mambo mengi sana ambayo
tunayaishi leo yamezikwa kwenye maisha yetu. Haleluya.
Yamezikwa kwenye maisha yetu. Maisha yetu yamefukiwa, ndiyo tumeokoka, lakini ile tafsiri halisi ya wokovu haijawa halisi kwenye maisha yetu. Tunakwenda tu. Unakuwaje na ujasiri wa kutafakari kazi ya ufufuo ikiwa wewe mwenyewe hakuna aliyofufuka kwenye maisha yako?
Sijajua ni mvivu wa kufikiria au sijajua hujatafakari vizuri. Bwana asifiwe sana.
Yaani unafurahia kufufuka kwa Yesu. Yesu ashamaliza mzee. Haleluya. Yesu ashamaliza. Wewe. Wewe.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Yesu ashamaliza kazi na haijirudii tena, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho na Biblia haijatuambia kuna neema nyingine baada ya hii. Hakuna. Yesu ashamaliza. Yesu Ashafunga kitabu, Yesu ashamaliza kazi zote kwa ajili ya wewe.
Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo hakuna namna nyingine ambayo unaweza kusubiri.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo tunapoendelea kutafakari, tunapoendelea kukumbuka kwa kusoma maandiko, lakini lazima ujiulize, je, mimi ni wapi maisha yangu yamezikwa?
Bwana asifiwe sana.
Kuna watu hapa ni watumishi wakubwa sana.
Haleluya.
Kuna watu hapa ni matajiri wakubwa sana. Kuna watu ni washauri wakubwa sana. Kuna watu hapa ni mitume na manabii. Hapa nikiwasimamisha watu wengine, hakuna atakayejua huduma alionayo. Nini? Manake imezikwa fahamu ya kuelewa.
Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu kila anayeokoka lazima apewe huduma. Wewe umeokoka, unaijua huduma yako? Huenda wewe ni nabii, huenda wewe ni mtume, huenda wewe ni mwalimu, huenda wewe ni mwinjilisti. Wewe unakaa tu kwenye kiti unawatizama tu akina Mayaya ndio walimu, lakini na wewe ni mwalimu ila hujajua.
Bwana asifiwe sana.
Na hujajua kwa sababu gani? Sio wewe. Maana yake ni nini? Eneo hilo limezikwa ili usiweze kujua, kwani ukijua
hiyo ndio alama ya kutambulisha. Haleluya. Huduma ni alama ya kumtambulisha mwanadamu hapa duniani. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Kama umeokoka, hakuna namna nyingine unaweza kutambulika. Ni lazima utambue huduma yako.
Haleluya. Kazi ya ufufuo imeleta ukombozi. Bwana asifiwe sana.
Haya mambo hayakutokea tu na watu wakasema, wakapeana taarifa. Kama wakati mwingine kuna taarifa zinaenea mitaani, jamani Mahonda kumekucha, jamani Mahonda injili inapigwa, lakini hajafika, hajaona.
Hiyo sipo.
Hatua ya kuja kuona imeshindikana. Lakini kwa habari za Yesu haikuwa kwamba imesikika Yesu amefufuka tu. Yesu kuna watu aliwatokea.
Haleluya.
Kuna watu Yesu aliwatokea wawe mashahidi katika ulimwengu wa mwili, ili ushahidi wa ulimwengu wa roho uwe dhahiri.
Bwana asifiwe sana.
Alikuwa na uwezo wa kuto kujitokeza, lakini ili wawe mashahidi walimsulubisha katika mwili na katika roho, katika mwili pia waone amefufuka.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Akawatokea watu.
Hebu tusome kitabu cha Marko. Kile kitabu cha Marko. Ile Marko 16, 16 mstari wa 6. 16 mstari wa 6.
Amina, nitasoma.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, naye akawaambia, msitaajabu mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa.
Ndio.
Katazameni mahali walipomweka.
Haleluya.
Hawa ni mashahidi. Hawa ni watu ambao ni mashahidi. Wakati Yesu anafufuka anawatokea
watu walikuwa wakienda makaburini kwenda kwenye shughuli maalum. Bwana asifiwe sana.
Lakini ukisoma kitabu cha Yohana pia ile sura ya 20
mstari wa 19. Sura ya 20 mstari wa 19. Kitabu cha Yohana ile sura ya 20 mstari wa 19.
Amina, nitasoma.
Ndio.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Yesu anaendelea kuwathibitishia. Yesu anazidi kuwatokea akitafuta ushahidi, wala sio kiroho.
Yaani ni macho ana kwa ana, yaani mimi nakutokea umeniona, ah bwana yeye nimemwona.
Bwana asifiwe sana. Tuachie na hii katika roho, si umelala, si umefanyaje, Yesu anakutokea papo, wewe unakuja kutueleza kiroho. Sasa kuna watu wengine wako kiroho, hawezi kukuelewa. Ndio maana wengine wanasema, yaani Mungu akutokee kweli wewe? Si ndio watu wanabishaga mtaani? Maana yake nini? Haya ni mambo ya roho.